Niliona Kithusio, Kithusio hoye, tutaimba hiyo leo. Hakuna mtu mwenye haraka. Kabla ya kumwita ndugu yangu Deputy President wa awamu ya pili, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kabla nilisema kabla, Comrades peace. Ehe. Thank you. Kabla Mama Bota Dorcas inaitwa Mama Boy pia. Okay. Kabla ya hiyo, wacha niwapatie salamu. Salamu maalum. Nimepigiwa simu saa 1 asubuhi na ndugu yetu Fred Matiang'i. Wangapi anapokea hizo salamu za Fred Matiang'i? Akasema tutaenda katika kila pembe ya nchi hii tukiwa pamoja. Kwanza yeye anaamini muungano huu wa kukomboa Kenya, na anasema one term. Anasema one term. Lakini najua kuna mheshimiwa ametumwa na salamu fulani. Kuna one of my good friends, serious party members, Ben Momanyi, ako na mwenzake pale, watakuja at the right time, because kabla, in the very few moments nikizungumza yale ambayo niko nayo, nimwalike ndugu Rigathi, nita hand over kwa magavana. Bado hapa hatutoki haraka, singa ni namna hiyo. Ni kwanza twemozie twemozie ka twemozie twemozie ka twemozie. Mimi nataka niimbe, ngoja kidogo. Comrades peace, comrades wisdom. Ah, basi. Nataka niimbe wimbo wa Kitharaka. Mjue huku ni nyumbani, kuna Wakamba, kuna Watharaka. Nataka wanichukulie hiyo wimbo yangu nizungumze, nimwalike, nikizungumza nimwalike Riggy G. Imomboze awadhi wakwa. Nauma kwaza e babu ndagana e. Nauma kwaza e babu ndagana e. Hoye, hoye, nauma, nauma. Nimetoka mbali. That's what it means. Sababu ni, beloved. Tumekuja leo nyumbani. Naomba mnisikilize. Wenzangu wamezungumza ujumbe kutoka Muuna leo Tseikuru ni moja, kwamba usidhubutu, usijaribu kuiba kura ijayo. Na tena tunasema haitawezekana, haitawezekana. Na tuna sababu na tuna nia. Sababu na nia, nia ni nzuri sana, sababu ni nyingi. Sababu moja ya watu wapa wa Tseikuru na watu wa Kitui County, nyinyi mmekuja hapa kuja kwa aliyekuwa makamu wa rais, mkatembea barabara kutoka Mwingi, mkaona ile Kibaki na Kalonzo tulijaribu mpaka kufika Kamuongo, na kwa hesabu ya hawa Kasongo wanasemekana wameweka lami mpaka Kibaoni, yanaingilia na ile ingine ya ilitengenezwa na Duales Company. Quality poor. And yet Raila mwenyewe akiwa Minister for Public Works kwa serikali ya muungano wa Kibaki na Kalonzo na Raila na wale wenzetu, nilitembea na Raila mimi nikatoka Mwingi tukapitia Usueni, nikawaambia hii ndio njia. Raila alifika Usueni. World Bank funded. Pesa zilichukuliwa, zilitolewa na Benki ya Dunia kufanya that research. Nyingine ilikuwa ipite pale Kibaoni iende Gatunga, Gatunga mpaka Maua, Maua mpaka Isiolo. Hii ndiyo barabara ya kuunganisha landlocked Ethiopia with our port city of Mombasa. Na hakuna anayejali.
Sisi tunatoa ushuru na tena tunatoa ushuru ule mkali, kwa sababu kupeleka bidhaa zetu sokoni, watoto shuleni ni problem. Kwa hivyo tumekuja hapa tuseme, wale walienda kuomba barabara kwa Ruto, shame on you. Yawe unatoa, wewe unatoa ushuru, unatoa ushuru na unaenda kusema mtukufu rais, nataka barabara ile ambayo kwanza nataka wajue, nataka wanisikilize, comrades, peace. Mimi mwenyewe nilianzisha barabara nikiwa vice president kutoka Kibwezi, Mutomo, Kitui, ilikuwa ifike hata Mwingi, wache ya Mbondoni mnaenda kuomba Ruto, na ilikuwa ipitie hapo kando ya Mwingi iunganishe na ingine ya kutoka Kamuongo iende hiyo Gatunga kama Afsei, na nyingine ipite Kase ipitie Irira mpaka iunganike na watu wetu wa Embu. Lakini what has happened? Ati nasikia Ruto anakuja Mwingi, tunasema karibu, lakini ukija Mwingi we mwenyewe kwanza, watu wa Mwingi, Mheshimiwa Mulyungi anajaribu kufika, aliniambia akifika Mwingi atamuuliza Ruto, akiwasalimia atamwambia kaunti ya Mwingi iko wapi? Because alikuja hapa asema kaunti. Kudanganyana wazi, kila kitu kiko mbaya. Sikilizeni, mimi na Rais Kibaki nikiwa vice president wa Kibaki tuliunda muundo wa ajabu kuempower the youth of this nation. Tukaleta duty free pikipiki za boda boda, because kumbukeni hadi wakati huo watu wa Western kwanza walikuwa wametia fora kwa bodaboda ile baiskeli. Kumbukeni tukaleta hizo baiskeli, motorbikes zikaenda kila mahali. Lakini in 2024 idara ya pikipiki ambazo zililetwa Kenya za bodaboda ilipungua kutoka pikipiki 302,000 in 2021 up to 55,000 in 2024. Na kila pikipiki ya bodaboda inayoletwa nchi hii mwananchi analipa ushuru wa 12,600 kila pikipiki. Na nyinyi hamjui hivyo. Aende asiende? Sasa tunaahidi kutoka hapa vijana wetu, because we know the next level. Sio kwamba mtu anatoka university na ile kazi anaweza kupata peke yake ni ya kuendesha pikipiki. La, we want to invest, lakini hiyo investment kama ya Kithuki hapa na hapa Tseikuru, Mheshimiwa Gavana Malombe tumeongea, watu wamestaajabu kulala Mwingi, Mwingi wamepata biashara hapa watu, kwa sababu Ngema Integration Center ni hapa. Ninawaalika watu watoke Mlimani, watoke Nyeri, watoke Kiambu, watoke hapa Meru. Hapa by the way, Mheshimiwa Peter Munya, we have two circles. Resolution Circle na nyingine zote from Meru ziko hapa. But it come and invest because integration will make peace, will make sense. Kwa wale wazee tumeona hapo Angema kina Ndoto na wale wengine, it will make sense if we empower ourselves sisi wenyewe kwa kuweka investment. Nakumbuka mzee mmoja anajaribu sana, aitwa Nderitu pale Kithuki, serikali ya Ruto hata wamekata kila kitu, na tulianza hiyo irrigation, ni lazima itaendelea. Kumbukeni kuna project hapa ya Kibaki na sisi inaitwa High Grand Falls, iko hapa. High Grand Falls is a Vision 2030 project. Hiyo ikiwekwa na Ruto niliona hapo alijaribu angalau, lakini amesahau. Ninamwambia sasa, ukiingilia those investors from the UK ambao tayari wamekusanya pesa ya kutosha kuweka High Grand Falls iwe effective na kuproduce 650 megawatts ya stima hapa. High Grand Falls wa Tharaka anaita Ibuka hapa tu karibu na ile shule ya Mama Malia. Hiyo italeta irrigation area hii yote mpaka Tana River. This is the future. We don't need you, Mr. Ruto, to come and do what you must do.
We don't want you because you don't even know what I'm talking about. Haelewi naongea juu ya kitu gani. Aende asiende. Hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui, of course Uhuru aliweka bidii during his second term. And we know Ruto ndiye alipinga isitoke, imefika pale kwa siku. Alafu na mheshimu mzee Musila because anaelewa hii story. Alienda kuomba tena Ruto. Mwambia David, wacha, wewe ni mzee wa heshima, usiombe Ruto anything. Ni haki yetu. Mheshimiwa Jessica Mbalu ako hapa. Yule Mheshimiwa Jessica Mbalu ni mjumbe wa Kibwezi East. Walipigwa tear gas. Walipigwa tear gas na akina Musila. Nikamwambia nimeanzisha hii barabara, Uhuru second term ikafika Kitui. Na ikapita Kitui ikaja kwa siku. Sasa wanaenda kuomba Ruto atuwapatie 17 kilometers. Shame on you. Shame on you. We are going to do this road with Ruto going home. Tutaifanya kila mahali. We prioritize kila wananchi wa Kenya wapate haki yao. Ama sivyo? Mumeona hiyo sehemu mpitia vijana kutoka Kamuongo to come to a place. Terrible road. Terrible road.
Na wabunge wanaenda kuvote yes.
Sasa sikilizeni upande wa elimu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu. Mimi kama waziri wa elimu nilianzisha Higher Education Loans Board na nikamfanya governor hata wa sasa wa Baringo to the chief executive, first chief executive officer wa Higher Loans Education Board. Executive order number 1, tukichukua serikali rudisha HELB, watoto wasome wa university, watu wasome kila mahali. Hata Ruto mwenyewe alisomeshwa. Education. Education. Thank you. Ni lazima apate education. Executive order namba 2 ya kwanza tumesema hiyo pamoja na wenzangu hawa, ushuru wa Ruto, ushuru wa Ruto ambao anaibia watu vitu vyao na kuleta, hata nasikia juzi Mukuru kwa Njenga walienda kupatiwa at rooms. Kwanza ni Uhuru alianzisha hiyo, na tena ile ambao walipatiwa, there's corruption everywhere, ufisadi kila mahali. Nasikia the following day only one room ilikuwa na occupant. Yaani maajabu haya. Executive order number 1 or 2, kitu inaitwa housing levy tax nyumbani. Hakuna kitu kama hicho, because this is a work. Wawekezaji, Kenyan investors will be able to put up houses. Hiyo peke yake itarudishia watu wa Kenya pesa mfukoni. I'm telling you, kila mwenye payslip, na ndugu Riggy G ataeleza hiyo, yule mfanyikazi ambaye analipwa mshahara mwisho wa mwezi, hakuna ambaye hali, na hao ndio wengine hawakuamka kwenda kupiga kura. Nasikia ufununu kwamba wao 8 million ambao hawakupiga kura watakuwa watu wa kwanza kuanza kuamka saa 3 mchana, saa 9 mchana kwenda kupiga kura. And we want you to know, watu wa Kenya muwe na imani. We know this thing. We have the experience. We have the commitment. And we shall not relent, neither shall we surrender in making sure that William Ruto is one term na ufisadi Kenya unaisha. Wangapi wanakubaliana na mimi juu ya mambo haya? Wangapi wanakubaliana na mimi tena? Kwa hivyo hiyo declaration ya hapa Muna. And we are going very soon. We have our teams working. We are going to announce the name and the formation of our new winning coalition. Yaani hata ile ya 2002 itakuwa kama, by the way, kama wanataka kumshika Riggy G,
Wajaribu hao.
wacha niwaambie, yaani William Ruto na timu yake wanataka kumshika ndugu Riggy G, waseme ati ameincite watu.
Wajaribu hao.
Kitendo cha kumkamata Riggy G, I want you to know, Kenya kwisha, Kenya kwanza.
Tutatoka katika kila pembe. Tutaenda tuwafukuzeni. Why do you want to go ahead? Kwa nini mnataka kwenda nyumbani hata kabla ya uchaguzi? Mkijaribu kumshika Riggy G na hii mlima yote na Mount Kenya South, tuamuke tuseme muende nyumbani, mtaenda. Wataenda, wataenda. Wangapi akimshika Riggy G wataenda nyumbani? So mambo ya matisho, wacheneni na matisho. Follow whatever you are able to do in terms of following the Constitution. Unfortunately for you, Mr. William Ruto, you swore to uphold the Constitution of Kenya. You swore, I must remind you, to uphold the Constitution of Kenya. And some of the things you are trying to do together with your fellow administrators in this failed administration are clearly anti the Constitution and they are impeachable offenses. Na itakoma, haitakoma hapo impeachable offense. It can even go to the International Court of Justice. Kumbukeni, kumbukeni, tulisema this nonsense about abduction lazima ikome. We are repeating it from here, nikiwa nyumbani. Ni lazima mkomeshe abduction. Na kama mnaomba msamaha, uwe realistic. You cannot give conditional apology. Conditional. Malala ameongea juu ya jambo hilo vizuri sana. Hatujasikia tangu Raila na Ruto waungane. Wale vijana Rex Masai tulimzika pale Machakos, kama wazazi wake wamelipwa angalau ridhaa. Alipigwa risasi na askari wa polisi. Askari wetu wa polisi kabla ya kutupa tear gas, nataka unisikilize because wewe ni mwananchi wa Kenya. Kabla ya kutupia Riggy G Wamalwa na wenzetu tear gas, kwanza angalia tu your payslip. Ukiangalia hiyo payslip yako, ukiangalia hiyo payslip yako, na kama wewe ni mwananchi wa Kenya, utajaribu utoe grenade useme, ai, imekataa, itapokea huko. Because you must also do justice to yourself and to your fellow citizens. Wangapi ananiunga mkono? Basi mimi nataka kutangaza, nimekuja hapa kuomba ruhusa niende safari. Nikirudi hapa nitarudi na ile nitakuwa nimepata. Na kuna visa nyamwe yu twasiane lilikite mana yu nyamoto imeadha mukuthu eto umeadha kate umeadha nyamwe nelekie kande neleleka ano kwasia ililikie koko yolo nange mulilikania mbaito kyo kyathi kyangu neva lakini kyathi kiu kite namba kwithiwa ethĩwa ndwĩ na kibande. Gen Z milioni 9 wapate ID, it is their right. Na ukipata ID, register immediately. Hata mimi nataka niseme hii mambo ya IEBC, kwa sababu tunaona wanataka kutafuta njia, hatutaki watumie hiyo kama excuse. Tunataka IEBC in place as soon as possible. Ndio vijana sasa wachukue, wakichukua ID wachukue kura, na tutasema kuwe na new voters register. Wangapi wasema lazima register iwe mpya? Hiyo voters register itakuwa na vijana wa Kenya wote ambao wamedhulumiwa na serikali ya Ruto, na wao watakuwa mstari wa mbele. Hivyo vituo vya kupiga kura 20,000, kila kituo kitasimamiwa na mwana Gen Z ambaye tunajua hawezi kuongwa na walimu. Out of the 20,000 polling stations, tunahitaji two faithful agents ambao hawezi kununuliwa hata ukiletwa ni milioni 1. Yaani kwa hao jamaa kuunda serikali tunahitaji only 100,000 Kenyans who are committed. Gen Z, mko tayari? Vijana hoye! Vijana power! Kenya power! Mungu alinde. Sasa simameni tumkaribishe ndugu Riggy G